Ofa, kile kitu kukaa sawa. Maana yake tiketi ya ndege ilisha, bwana, tunatakiwa tutume tiketi ya ndege ili kijana aje kwa ajili ya kufanya nini? Majaribio. Maana yake majaribio ilikuwa ni ya wiki ngapi? Wiki 2. Akiqualify watu moja kwa moja wamsajili. Sasa kila kitu kimekamilika, wale wasimamizi wa Bakari Msimu wanamwambia mchezaji, jiandae, wiki ijayo tunaelekea Ubelgiji ukafanye trial. Mchezaji anaambia hapana, mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Akaambia tu hapana, mimi siendi. Sasa watu wakatoa, bwana, mbona kijana kashasinya? Kasinya eh. Sasa wale wasimamizi kuuliza, kumbe kweli bwana kijana kasinya miaka 2 Simba Sports. Ikabidi wamuulize, mbona umesaini mkataba sisi hujatuambia kwa nini? Mchezaji alibaki na neno moja tu, akaambia nimesha saini. Yaani uambiwe wewe ndio ulioleta duniani, ulienda kugalagala pale leba, nikuambie wewe unanisimamia tu, lakini unaleta duniani. Kwa hiyo kijana, issue ikawa iko hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kamanda Machime Sasa Tadeo anasema mapema sana mkuu, anasema umekula, lakini anasema mbona, anasema kuiongelea Simba inahitaji ushibe mzee. Moidi Moidi anasema huyo ni Chasambi namba 2. Catherine anasema msimu huu anasema patachimbika. Method Peter anasema hivi viongozi wetu why hamuoni mbali muda mwingine kweli Chasambi unamwacha tena kwa kumuuza, mjue dirisha dogo yupo Yanga huyo, ni mwiba yule mtoto. Edok anasema msimu huu mpaka ngao ya jamii Simba tunapiga paredi la viwango na kama kawaida kuchimba dawa Jangwani hatuna jambo dogo. Sasa ukiangalia manake maswali yamekuwa ni mengi kwamba why Bakari Msimu na Ladack Chasambi kuna utofauti wao ni upi hapa? Utofauti upo. Eji huyu ana miaka 18, maana yake anahitaji makuzi zaidi. Chasambi sawa na miaka mingapi? 19 sijui 20 bado. Lakini ukijaribu kuangalia, maana utasema kila msimu unahitaji kupata wachezaji wengine wapya ambao watakwenda kuongeza kitu. Chasambi upatikanaji wa nafasi kwenye kikosi cha Simba ulikuwa ni mdogo, ukizingatia pia na kocha Steven Barker, si ndio? Maana yake kila kocha anapokuja anakuja na mbinu zake, anakuja na falsafa zake, anakuja na mipango yake, anakuja na mikakati yake. Maana yake anapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi, wewe kazi yako ni kumuonyesha kocha kwa vitendo. Lakini sasa kama kocha anaweka program, alafu ile program wewe hauitendei haki inavyohitajika, maana yake kocha itakuwa ni ngumu kukutumia. Lakini kwa Bakari Msimu, kwanza umri wake ni mdogo, hilo ni jambo la kwanza. La pili pia vile vile Simba wamelenga kwenye issue ya kibiashara kwamba kwa miaka 18 aliyokuwa nayo bwana mdogo, kwa maana kwamba Bakari Msimu huyu akionyesha uwezo msimu mmoja tu, maanake mimi msimu ujao na uwezo wa kumuuza, kamweka sokoni nikamuuza kwa fedha nyingi. Sijui unanielewa kwenye hilo. Hata ukiangalia kwa mfano Simba yule bwana mdogo yule Mbegu yule wanampeleka Sparta Prague. Kwa nini? Kwa fedha nyingi wanampeleka dogo, anaenda kupiga trial, akifuzu maana yake wanapiga hela. Kwa hiyo wamelenga engo nyingine Simba ni katika engo ya kibiashara. Unaweza ukasema ni kweli kijana Bakari Msimu na Ladack Chasambi, bora Ladack Chasambi, lakini unatazama contribution yake katika mechi alizocheza ndani ya kikosi kwenye ligi kuu NBC akiwa na kikosi cha Coastal Union. Lakini pia vile vile kocha Gamondi aliitaga kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania ambacho kilikwenda kushiriki michuano ya FIFA Series pale Rwanda. Angalia performance ambayo alikuwa anaonyesha Bakari Msimu, maana yake ni mchezaji ambaye anakofa vitu vingi. Lakini pia vile vile Simba kumsajili Bakari Msimu, maana yake wanataka mchezaji ambaye ana vitu vingi, ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja, kwa sababu Bakari Msimu ni kiungo mshambuliaji, anacheza 7, anacheza 11 huko, kwa maana kumekuwa kumejaa. Pia Bakari Msimu ana uwezo wa kucheza kama fullback namba 2. Maana yake kwenye fullback namba 2 una Kapombe, una Duchu, una Nathaniel Chilambo. Hatuombei, inawezekana wawili wapo wakakumbana na changamoto yoyote, labda ya maradhi au changamoto ya kifamilia, si ndio? Ama injury, akazima pale mbavu namba 2. Lakini kwenye upande wa mawinga kule inawezekana, kwa sababu sawa una Anis Uda, una Libasse Gueye, una Keletso, we mswalie mtume wewe.
Unaweka na umate kidogo, una Keletso, una Elie Mpanzu Kibisawala, uko nao hapo, ambao hapo kimsingi unaweza ukasema una mtu kama Neo Maema anaweza akazima.